Haleluya, karibu sana kwenye shule ya ukombozi, na tuko kwenye somo la imani, na tumeangalia sehemu ya kwanza mambo mengi, lakini sasa twende sehemu ya pili. Kichwa cha habari kinaitwa chanzo cha imani. Hii imani unaipata vipi? Kwa sababu juu nimekufundisha kwamba imani ni uwezo wa kuumba mambo, kuumba jambo, kuumba kitu kikatokea. Na nikakwambia hata dunia iliumbwa kwa neno kupitia imani. Mungu alitamka kwa imani na ikawa. Na ikaonekana pia kwenye Ibrania 11:3 wanazungumza kwa habari hiyo. Lakini pia nikakwambia hakuna lolote ambalo linaweza kufanikiwa kama hakuna imani. Sasa unajiuliza hii imani naipata vipi? Kwamba imani kwenye maombi, yeyote anayeomba pasipo na imani hawezi kupokea majibu. Sasa hii imani naipata vipi? So leo nitakufundisha kinaitwa chanzo cha imani. Imani inapatikana vipi? Lazima utambue kitu kimoja. Maandiko yanaweka wazi kuhusiana na chanzo kikuu cha imani kuwa ni neno la Mungu. Na neno la Mungu ni mada pana kidogo. Sema amina. Neno la Mungu ni mada pana. Lakini ukisoma Warumi 10:17 kuna kitu utajifunza hapa. Warumi 10:17, naomba nikusomee alafu tuingie ndani namna gani sasa. Warumi 10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nje ya kusikia neno la Kristo ni nje ya kujenga imani. Chochote ambacho utakisikia kilicho kinyume na neno la Kristo, kinachofanya kazi ni kuharibu imani yako. Kuna watu kwa sababu ya kusikiliza nyimbo ambazo zinasifia uovu na dhambi ambazo zipo kinyume na neno, ni watu ambao ndani ya mioyo yao hawana imani na dhambi imetawala. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu mwenye imani siku zote ni mtu ambaye anampendeza Mungu. Maana yake ni mtu ambaye hatendi dhambi. Tumeelewana mpaka hapo? Na ili uwe na imani, tumeona chanzo chake ni nini? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Watu wengi sana badala ya kusikia neno la Kristo, wamesikia nyimbo ambazo zinasifia kuwa na wanawake wengi. Wameangalia tamthilia ambazo zinaonyesha ngono, zinaonyesha watu wamelala, zinaonyesha ushoga, zinaonyesha mambo ambayo yapo kinyume na neno la Mungu. So kwa namna hiyo maana yake nini? Wamesikia kitu kilicho kinyume na neno la Mungu, and therefore wameua imani zao bila kujua. Unajua imani ni kitu cha ajabu. Imani inaweza ikaanza kufa ndani yako na wala usijue. Ukawa unajiona uko sahihi kabisa. Yaani ukawa unajiona tu uko sawa, uko sawa, uko sawa. So mtu yoyote yule, chanzo cha imani ni nini? Chanzo cha imani ni kusikia neno la Mungu. Na ukitaka kuwa na imani lazima uachane na vitu ambavyo vipo kinyume na neno la Mungu, neno la Kristo. Huwezi ukasema unataka kumtumikia Mungu wakati muda huo huo vitu unavyotazama, vitu unavyosikiliza, vitu unavyoangalia ni vitu vilivyo kinyume na neno la Mungu. So utajikuta ni muhanga. Utajikuta ni muhanga, utajikuta ni mtu ambaye unapitia kila siku imani yako inaharibika. Haleluya. Ndio maana mimi moja ya kitu ambacho Roho Mtakatifu alinizuia ni hayo mambo. Automatic ndani yangu aliifuta hicho kitu. Alikifuta kikaondoka. Mimi nilikuwa na kesha naangalia tamthilia. Mimi nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Simba na Yanga. Unajua kuna watu watakwambia kuna vitu huwezi kuviacha, huwezi kuviacha. I'm telling you. Mungu akisema ndio, hakuna kinachoshindikana. Hizo ni elimu za duniani huko. Kwa sababu watu wa duniani wanaamini nguvu zao zinatosha kuwatoa kwenye baadhi ya matatizo. Lakini sisi tunaamini kwamba Roho wa Mungu ndiye ambaye anaweza kututoa, si kwa nguvu wala si kwa uwezo. Umenielewa? So huwezi ukaniambia una imani wakati bado unaangalia yale mambo. Yale mambo lazima yatatibua imani yako. Yaani wewe utakuwa ni mtu wa kwenda mbele, kurudi nyuma. Ndio maana tuna watu wana moto wiki hii, wiki iliyopita. Kwa sababu ana imani wiki hii, kaanza kuangalia vitu vya ajabu. Lile neno ndani yake limeshatibuliwa.
Sema amen. Ukisoma mfano wa mpanzi, kuna mahali Yesu anaweka wazi kwamba lile neno kuna wakati adui anaweza akalichukua, alafu akilichukua yule mtu imani yake inaharibiwa. Umenielewa mpaka hapo? Yes, ndio maana kuna watu baada ya muda wanafanyeje? Wanaanza kusema vibaya imani ya Ukristo. Maanake imani yao ya Ukristo imeharibiwa, imeibwa na adui, imeteketezwa. Sema amen. Sema amen. So chanzo kikubwa cha imani ni nini? Ni neno la Mungu. So mtu yoyote ambaye anatumia muda mwingi kwenye neno kuliko kwenye TV na kuangalia tamthilia, always atakuwa na imani kubwa. Sema amen. Sasa ili neno la Mungu ambalo linazungumziwa hapa, nataka nikwambie. Unajua Biblia ndani yake kuna neno, si ndio? Yes, nikisema neno la Mungu in short niseme Biblia. Niseme hivyo, okay? Kwa tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ni kwamba linatoka moja kwa moja kwa Mungu. Okay? Sasa nataka nikwambie hivi, liwe ni la kusoma, yani written, au sio la kusoma, yote lazima Roho Mtakatifu ndo akufikishie. So mtu yoyote ambaye atachukua Biblia na kuisoma akitegemea kuwa na imani, imani atakuwa nayo tu kama atapata msaada wa Roho Mtakatifu. Na ndo maana hata watu wenye dini zingine wanazo Biblia na hawazielewi, wanatafsiri kwa akili zao tu. Na mtu wa hivyo huwezi ukabishana naye, hana mafunuo yoyote kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Kwa ukibishana naye unachofanya unapoteza muda tu. Lazima uelewe kwamba maandiko matakatifu yaliandikwa na wanadamu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Umenielewa? So Roho Mtakatifu anaelewa zaidi ya kile unachokisoma. Na ili upate ufunuo, ufunuo ni nini? Ufunuo ni maandiko yaliyojificha juu ya maandiko. Yes. Hakuna anayeweza kupata ufunuo nje ya Roho Mtakatifu. Sema amina kama unanielewa. So cha kwanza lazima uelewe hili neno la Mungu ili liweze kuleta imani kwako, ili liweze kuwa na matokeo kwako, ni lazima Roho Mtakatifu ahusike. Na lazima ujue Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu. Na chochote kisichokuwa na pumzi ya Mungu, sawa eh? Chochote kisichokuwa na pumzi ya Mungu kwenye ufahamu wako hakina uzima. Umenielewa eh? So lazima uhakikishe kuna Roho Mtakatifu anahusika unapokuwa unasoma neno la Mungu. Ndio maana watu wanasema unaposoma neno la Mungu unamsoma Roho Mtakatifu. Kwa sababu neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Lakini Roho Mtakatifu ni Yesu ambaye hana mipaka. Yaani wakati Yesu akiwa hapa duniani alikuwa na mwili kama wa kwangu mimi na wewe. Umenielewa? Hakuweza kukaa ndani ya watu bilioni. Sawa eh? Kwa sababu ya ule mwili. Lakini huyu Yesu alipokuja kama Roho Mtakatifu, tunaona hakuwa na mipaka. Cha kwanza anaweza kuwa kila eneo muda huo huo mmoja. Kila mahali anaweza kuwepo. Sema amen. Sema amen. Sasa naomba nikufundishe aina za neno la Mungu. Yaani tunaposema neno la Mungu tunamaanisha nini? Cha kwanza ni neno la Mungu ambalo limeandikwa. Yaani Biblia, okay? Unaposoma Biblia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, utajikuta wakati unasoma unapata ufahamu. Sijui kama unanielewa. Yaani uko unasoma tu mstari alafu ndani yake unapata ufahamu, unapata maelezo mengi zaidi. Maana yake ni Roho Mtakatifu anakusaidia. Ukitaka kujua Roho Mtakatifu anakusaidia ni kwamba unasoma Biblia alafu unapata mafunuo au kuna ufahamu mpya unaingia kwenye akili yako. Namba mbili ni ile ya neno la Mungu, yani kwa kusomwa au kwa kusikilizwa. Sawa eh? Yes. Sasa hii ya kusikilizwa, hii ya kusemwa au ya kusikika, yani spoken, si ndio eh? Inaweza ikawa ni Roho Mtakatifu direct akasema na wewe. Hiyo pia itakuongezea imani. Yes. Kwa sababu moja ya kazi ya Roho Mtakatifu sisi ni kutufundisha kuomba ipasavyo. Nataka nikwambie kama anatufundisha kuomba ipasavyo ili tuweze kujibiwa na Mungu, lazima ahusike kwenye imani, because bila imani hatuwezi kupokea hayo majibu. So anaposema utusaidia katika madhaifu yetu, utusaidia katika kuomba, sio maneno, sio uzuri wa maneno, bali ni imani.
Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia neno la Kristo, neno la Mungu, cha kwanza ni ile lililoandikwa Biblia, cha pili ni lile ambalo limetamkwa, limesemwa. Mungu kuna wakati anasema yeye direct kupitia Roho Mtakatifu. Ngoja naomba nikusomee Yohana 16:13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. So Roho Mtakatifu anaposema ni Mungu amesema, ni Yesu amesema. Haleluya. So badala ya Mungu kusema kupitia neno ambalo limeandikwa, anaweza akasema moja kwa moja kupitia Roho wake Mtakatifu. Kwenye spoken hapo hapo. So kwenye spoken pia kuna matawi mengine tena. Cha kwanza ni Roho Mtakatifu mwenyewe moja kwa moja. Namba mbili hapo hapo ni mahubiri ya mtumishi wa Mungu. Yes. Kwa sababu mhubiri wa mtumishi wa Mungu wa kweli, maana yake mahubiri yake lazima yawe ndani ya neno la Mungu. So unaona mimi nakuhubiria hapa, lakini unaona natumia mistari ya Biblia, mifano ya Biblia, si ndio? Yes, maana yake nini? Hii ni njia pia ya wewe kuwa na imani. Ukinisikiliza vizuri kile ambacho Roho Mtakatifu anaachilia ndani yangu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba imani yako itaongezeka. Why? Kuna maarifa mapya utayapata, yale maarifa yatainua imani yako. Ngoja nikupe tu mfano wa watu ambao imani zao ziliinuliwa kupitia mahubiri. Sawa? Siku ya Pentekoste, si ndio? Soma Matendo ya Mitume 2:41. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Waliopokea neno lake. Neno la nani? Huyo alikuwa Petro. Umenielewa? So na maana yake ni nini? Ni mahubiri. Mahubiri yake ndio maana wakaongezeka watu wapata 3,000 wakabatizwa. That means hawa watu waliposikia waliamini. So imani zao zilitokana na mahubiri. Kama ambavyo ukiwa unasoma neno la Mungu na kulitafakari kila wakati kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ndivyo ambavyo imani yako inaongezeka. Ndivyo ilivyo pia. Sawa eh? Ndivyo ilivyo pia pale unaposikiliza mtumishi kwenye semina, kwenye mkongamano, ninapokufundisha kwa msaada wa Roho Mtakatifu, maana yake ni nini? Moja ya kitu kinaingia ndani yako ni imani. So jinsi unavyosikiliza, unavyojifunza zaidi, na imani yako inakuwa zaidi. Lakini ukisoma pia Walinzi wa Gereza, ile Matendo ya Mitume 16, utagundua hawa pia walihubiriwa. Kuna wakati Mungu anahubiri mwenyewe, yani anakusaidia. Kuna matokeo yanatokea, alafu wale watu wao wenyewe kabla hujawaambia kitu chochote wanagundua huyu mtu ana Mungu na wanamtaka huyo Mungu, manake tayari wanakuwa wameamini. Matendo ya Mitume 16:30 na kuendelea hadi 34. Sawa eh? Kisha akawaleta hao walikuwa Paulo na Sila wakiwa gerezani, wakawa wanaomba, wanaimba. Wakati wanaimba likatokea tetemeko, alafu malaika wa Mungu akawa amewafungua, na kulikuwa na walinzi pale waliogopa sana, umenielewa, wa gereza lile. Alafu kwenye 30 nasema, kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Huyu ni mlinzi wa gereza. Wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. So huyu mlinzi aliokoka baada ya kuona yale Mungu ameyafanya. Hakufanywa muujiza yeye. Umenielewa? Na hapa tunaona alihitaji mahubiri, maneno machache tu, na kina Paulo wakawa wametamka maneno machache na tunaona anaokoka. Sasa kuokoka ni tafsiri ya kwamba akawa na imani, kwa sababu hakuna anayeweza kuokoka nje ya imani. Si tumesema hilo eh? Yes. Namba 3 kwenye mahubiri tutaona towashi wa Ethiopia. Sawa eh? Yes, aliokoka baada ya kuhubiriwa na nani? Na Filipo.
Soma Matendo ya Mitume 8:26 hadi 39. So kuna aina ya mahubiri ambayo yanaweza kupelekea mtu akaokoka, na hii ndo njia nzuri zaidi. Umenielewa? Yes. Hii ndo ukiachana na neno la Mungu, mtu kakaa nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu, akaja ile ya direct Roho Mtakatifu kabisa, alafu inakuja ya mahubiri. Okay? Yes. Ya mahubiri. Ya mahubiri. Na nimekwambia huyu towashi wa Ethiopia alihubiriwa na Filipo, na yeye mwenyewe akakiri, akaomba kubatizwa na akabatizwa, na imani yake ikaongezeka. Namba 4, tutamsoma Kornelio na familia yake. Kornelio na familia yake walikuwa bado hawajaokoka. Kwa hiyo malaika akamtokea na akamwelekeza mtume watu wamfuate Petro. Kwa nini? Ili waweze kuokoka ilihitajika Injili. Na Petro akiwa katika kuwahubiria, Roho wa Mungu akashuka akawajaza. Haleluya. Haleluya. Soma Matendo ya Mitume 10:44 hadi 48. Matendo ya Mitume 10:44 hadi 48. Utaelewa vitu vizuri sana hapo. Okay? Lakini namba 5 kuna mwanamke anaitwa Lydia. Ukisoma ile Matendo ya Mitume 16 mstari wa 14 hadi wa 15. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake. You see, so yeye na nyumba yake baada ya kusikiliza yale mahubiri ya Paulo, huyu Lydia na familia yake wakaamua kuwa na imani. Kwa hiyo imani ikaongezeka ndani yao na wakaona wanahitaji kuokoka. So hizi ni njia ambazo nakwambia imani inaweza, chanzo, vyanzo vya imani. Sema amen. Lakini pia kwenye mahubiri hapa tutasoma kuna Wakristo wa Antiokia, wa Berea, wa Korinto na maeneo mengine. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 11 hadi 18 utaona Paulo na Barnaba wakiwa wanainjilisha. Haleluya. Na tunaona watu wengi sana waliamini na kuokoka. Karabashantarabasika. Sante Yesu. Lakini kwenye hivi vipengele vya spoken kuna cha kwanza nimesema ni roho moja kwa moja, mahubiri. Namba 3 ni nini? Miujiza. Yes. Miujiza inaweza ikatumika kumuongezea mtu imani. Sawa eh? Yes. Japokuwa sio njia nzuri sana. Ya, nakwambia sio njia nzuri kwa sababu watu wengi ambao walifanywa miujiza waliondoka makanisani kirahisi rahisi tu. Anataka vitu vya kupewa, yeye hataki bidii. So miujiza, muujiza wa kwanza ni mtu kiwete alikuwa kwenye lango la hekalu inaitwa Mzuri, kusomea Matendo ya Mitume 4:4. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Umeelewa eh? Sasa hili neno linalozungumziwa hapa ni la yule kiwete kwenye sura ya 3 baada ya kuwa umemwombea akasimama. Okay? Namba 2, wakati wa Lida na Saroni. Wakati wa Lida na Saroni. Kwa hiyo nikusomee maandiko. Matendo ya Mitume 9:32. Haleluya. Hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akawateremkia na watakatifu walioko Lida. Akamwona mtu mmoja huyo jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka. Haleluya. Haleluya. So huyo alikuwa Petro katika kuponya ponya, na tunaona baada ya kumwombea huyu what happened, na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamuona wakamgeukia Bwana. So kuna watu imani zao ziliongezeka na wakamgeukia Bwana baada ya nini?
Baada ya Petro kufanya muujiza. Lakini pia wakazi wa Yopa. Hii ni Matendo ya Mitume 9:36. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakimweka gorofani. Okay, hii unaongelea muujiza wa Petro baada ya huyu mwanamke Tabita kuwa amekufa, Petro anamfufua. Okay? Na baada ya kuwa amemfufua, tunakuja kuona kwenye ule mji watu wengi sana wanamwamini Kristo. Hallelujah. Namba 4. Mwingine ambaye aliamini kupitia au watu walioamini kupitia miujiza ni afisa wa kifalme. Sawa eh? Na hii ni Matendo ya Mitume. Hii ni Yona 4:46 hadi 53. Yona 4:44, 46, 53. Inasema nini? Basi ilifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipofanya yale maji kuwa divai, na palikuwa na divai pamoja, kulikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, akamwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Nataka nikwambie njia ya uponyaji na miujiza ni moja ya njia ya kidhaifu sana. Yaani ya kidhaifu mno. Sawa eh? Yaani ya kidhaifu sana. Ni njia ya udhaifu sana, kwa sababu watu wengi ambao wameokoka kwa kuona miujiza hawana neno la Mungu, wao wanarudi chini. Ni bora ukaokoka kwa miujiza afu ukafanyeje? Ukawa serious na neno la Mungu. La sivyo imani yako lazima iharibike. Umenielewa? So afisa wa kifalme, tukisoma hii tunaendelea. Inasema, basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asija kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema kwamba mtoto wako yu hai. Basi akawauliza habari ya njaa, kwa habari ya saa alipoanza kuwa jambo. Nao wakamwambia, jana saa 10 homa ilimwacha. Araba shandarabusika paradia. So unaweza ukaona hapa pia afisa wa kifalme. Baada ya hapo tukiendelea kusoma, basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa mwanawe, akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Akaamini yeye pamoja na. So unaweza ukaona huyo afisa anakuja kuamini why? Kwa sababu tu mwanae alifanywa muujiza. So imani ilitokana na muujiza. Lakini imani ya namna hii ni rahisi sana kuibwa na adui. Sema amina kama unanielewa. Lakini kwenye Yohana 9 kuna kipofu. Kwenye Yohana 9 kuna kipofu. Unaweza ukasoma hiyo hadithi yote. Lakini mimi nitakusomea Yohana 9:17. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake, kwa vile alivyofumbua macho? Akasema ni nabii. Huyu jamaa baada ya kuwa amefunguliwa macho huyu kipofu, Yalianza maswali mengi sana, vikao vingi sana. Yeye jamaa akaona tu akasema, mimi ninachojua Bwana nimepona, hayo mambo mengine sijui. Alafu mwishoni anakiri ni nabii. Why? Kwa sababu ya ule muujiza ambao ametendewa. So kuna watu hawatakiri utumishi wa mtu mpaka wamefanyiwa miujiza. Hallelujah. So ili lazima ujifunze vitu vingi sana. Namba moja, utajifunza kwamba lazima ujifunze, bila imani hakuna kitu utafanikiwa. Huwezi ukaenda popote. Bila imani huwezi kwenda popote. Ni ngumu sana kupiga hatua zozote pasipo imani. Sema amina kama unanielewa. Yes. So tumeona chanzo cha imani kinatokana na neno. Lakini pia kuna sehemu nyingine kwenye spoken hapa ni ushuhuda. Na hapa utasoma ile Matendo, nadhani ni kwenye ushuhuda, soma Yohana 4:39. Yohana 4:39. Let me read for you. Yohana 4:39. Karabashandarabosi. Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke. So huyu mwanamke ambaye alikuwepo kwenye kisima cha Yakobo pale, baada ya kuwa amejua Yesu ni nabii, alienda kutangaza na wakaja watu kibao, manake alienda kushuhudia. Lazima ujue nguvu ya ushuhuda, nguvu ya ushuhuda. Ni muhimu sana ukajua nguvu ya ushuhuda. Yes, nguvu ya ushuhuda ni muhimu sana. So tunaona hawa watu wanaamini kwa sababu ya kushuhudiwa. Ndio maana kwenye madhabahu lazima ushuhudie kila wakati. Lakini lazima ujue namna gani imani inatengenezwa kwa neno la Mungu. Sasa unaweza kusema sisikiagi mimi sauti ya Roho Mtakatifu. No, soma Biblia. Hakuna ambaye anaweza kuwa na imani kama hasomi Biblia. Sahau. Hayupo, hayupo. Kama hasomi Biblia. Kama hasomi Biblia, ni ngumu sana kupiga hatua. Ni ngumu sana. Unahitaji neno la Mungu, unahitaji neno la Mungu. Harabashandarabosika. Sasa hili neno la Mungu maana yake nini? Lazima ulitumie kwenye maisha yako. Umenielewa? Yes, lazima ulitumie. Wewe shetani anakuambia utakufa, nimetuma roho ya mauti. Mwambie sitakufa, nitaishi. Nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Adui atakuita mkia, utasema mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema. Akisema Mungu imeisha. Umenielewa? Yes. Mungu akisema imefanyeje? Imeisha. So hii ni sehemu muhimu sana ya wewe kujifunza kuhusiana na imani. Nadhani umeelewa chanzo chake ni nini. Chanzo chake ni kusoma neno la Mungu, lakini kuna wakati ukiwa unasoma neno la Mungu kuna ufahamu, kuna namna Roho Mtakatifu anaongea ndani yako kupitia maandiko. Kuna ufahamu unaingia, kuna muda utasikia sauti, kuna muda utaona maandishi. Umenielewa? Lakini upo unasoma Biblia. Lakini kuna muda mwingine Roho Mtakatifu mwenyewe atasema direct, hausomi Biblia, lakini kuna neno ataliachilia ndani yako ambalo hilo neno ukilishikilia linakuongezea imani. Sema amen. Ndio maana mtoto wa Mungu, kama kuna hali inakupitia ngumu, nenda tafuta mstari mmoja wa Biblia, umeze kama ulivyo, alafu shikilia huo huo. Kila unapoomba tumia huo huo, kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Umenielewa? Mungu hawezi kwenda kinyume na neno lake. Endelea kurudi hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Maana yake imani yako itazidi kuongezeka, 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 baadaye unafunguliwa. Sema amen. Hiyo ndo maana yake. Ni hatari sana kwa sababu tupo kwenye kizazi ambacho watu wanaangalia TV, wanatazama simu kuliko neno la Mungu. Yaani neno la Mungu hawana, lakini wanawajua wachezaji wote wa Manchester mpaka sabu, makocha, benchi, wote anawajua. Lakini Roho Mtakatifu hamjui. Kizazi cha ajabu sana. Sasa ukiwa unasikiliza mambo mengine mengine unajinajisi, ile amani unaiharibu. Sema amina. Karabashanda labasike belida baradia. Basi nikutakie siku njema.
Naamini kuna kitu kipya umepata. So soma sana Biblia my friend, soma sana neno, na unaposoma neno hakikisha unalitafakari. Ukimaliza kulitafakari, anza kuliishi. Anza kuishi neno la Mungu.